Mimi naitwa Ana Masawe. Nimefika katika maonyesho ya vyuo vikuu ambayo yameandaliwa na TCU. Mimi kama mzazi nilipofika Global nimefurahi sana kuwepo na vyuo vingi vya nje ambavyo inasaidia mzazi kuja kujirejista hapa hapa bila kwenda kule, na inaondoa ule usumbufu wa mtu kuanza kuapply labda online. Wengine wazazi wengine unajua tumesoma miaka iliyopita kidogo huko nyuma huko, kwa hiyo mambo ya online sisi kidogo inakuwa ni shida. Kwa hiyo ukija Global unapata vitu vyote unavyohitaji. Mtoto atatafutiwa chuo unachokipenda, utalipa ada hapa hapa, utafanya research, kila kitu utafanyia hapa, na mtoto atapelekwa mpaka chuo bila mzazi mwenyewe kujishughulisha na chochote kile. Huo ndio uzuri wa hivi vyuo pia. Lakini mtoto kwenda kusoma nje pia ni kitu kizuri, kwa sababu anakurudi hapa na teknolojia nzuri. Sisemi kwamba hapa kwetu akisoma haipati, lakini wenzetu wame advance zaidi kuliko na sisi. Kwa hiyo anaenda analetea taifa kitu ambacho labda hapa kwetu hakijawahi kufika, na anakuwa ni mtoto ambaye hata ukimpeleka mahali, hata ni kujieleza, hata kama ni kufanya kile alichoenda kukisomea, anakifanya bila hata wasiwasi. Yaani sasa mimi ni mdau mkuu wa Global. Yaani ni mdau mkubwa wa Global sababu nimesomesha watoto wawili nje, mmoja alisoma UK, mwingine akasoma India, wawili sasa hivi wanaenda Cyprus. Na sikuwahi kupata shida au kujuta kumpeleka mtoto kupitia Global, kwa sababu wanamfuatilia mtoto kuanzia alivyoondoka, kuanzia anavyoanza kwenda ubalozini, tiketi za ndege, sijui kitu gani, mpaka anafika huko chuoni wanafuatilia maendeleo yake. Kwa hiyo mimi sijawahi kuteseka. Kwa hiyo nimefaidika kwa hicho kitu. Maonyesho kama yanapotokea, hizi ni fursa pekee, wajitokeze kwa wingi, watembelee maonyesho. Kama ana mtoto ambaye anataka kwenda kusoma, hata ni ndugu, aje atembelee maonyesho, apite Global, aangalie kitu anachokitaka, atakutana na wahudumu wazuri, watamhudumia, watamshauri, atapata ushauri. Sometimes unaweza ukaja hapa hata pengine labda uhitaji chuo, lakini ukifika Global ukipata ushauri mwenyewe tu unajikuta tayari umeshaingia. Kwa mfano mimi mtoto wangu wa pili nilikuja kwenye maonyesho, sikumbuki mwaka exactly, lakini nilikuja kwenye maonyesho nikakutana na watu tu, yani katika ile kuongea na nini, nilikuwa nafanya vipindi kwa, lakini alikuwa anasoma Kenya, nikajua nimemhamisha kutoka Kenya nikampeleka India, na alifanya vizuri na amerudi sasa hivi, namshukuru Mungu.